Sababu wewe ni timu kubwa Manchester. Hmm? Usituaibishe na usituangushe. Uko tayari? Mchezaji ambaye anacheza namba 5. Hmm? Nipatie substitute wake wawili in 3 seconds, bro.
Wa timu gani?
Manchester, timu yako. Timu yako.
Cheki, ona huyu sitaki jua.
Wewe ni fan wa timu gani?
Mimi sio fan wa mpira.
Wewe ni Mkenya?
Yes.
Unajua national anthem?
Ah? Ah ah.
Hujui mpaka national anthem? Oh my goodness. Niko na 200 hapa, bro. Naona umevaa jezi la Manchester.
Timu kubwa.
Timu kubwa.
Yes.
200 ni yako.
Aha.
Maswali ni mbili, ukipata yote unakula hiyo pesa.
Kwa hivyo moja ni 100.
Moja ni 100, lakini sheria ni ile ukipata yote mbili unachukua. Ukikosa moja unakosa kila kitu.
Kweli.
Manchester.
Timu kubwa.
Mchezaji ambaye anacheza namba 5 ako na substitute wangapi? Wawili. Name them in 3 seconds.
Achana tu na mimi.
Unajua national anthem ya Kenya?
Gani? Kiswahili, Kisungu.
Yoyote ile, I don't care.
Najua.
Ukipata hiyo swali nakupatia 100. Mshororo wa mwisho kabisa, ubeti wa mwisho in 3 seconds.
Upeti wa mwisho.
Yeah. Last stanza.
Na tukae na uhuru. Na udu raha tupate na usawi.
Angalia ndio hii.
Sasa gani hiyo?
Angalia ndio hii.
Msororo wa mwisho. Sasa Kiswahili ngumu, bosi wangu.
Lakini
Kiswahili msororo ni nini?
Ameniuliza in English. Nikakwambia last stanza.
Stanza ni Kisungu. Last ni stanza ni Kisungu. Stanza ni Kiswahili bwana. Acha kunichanganya wewe. Nipe hela zangu wewe. Acha stanza sio hiyo ni Kiswahili bwana. Acha kipindi.
Na nimesema mpaka last stanza.
Nipe hela wewe. Stanza ni Kiswahili ama ni Kisungu?
Hujui Kiswahili na wewe ni Mkenya wewe.
Kiswahili ngumu bana. Fadhali Kisungu.
Ah, wewe bana.
Haya, nipe hela zangu.
Sasa ushaanguka nitakupatia hela.